Hapo? Huwezi kumtoa golini. Yakubu ameperform vizuri sana. Na ndio maana leo mimi namsikitikia, nasikitika mno. Yani sometimes sijui hata unasemaje rafiki yangu. Yani Yakubu anachukuliwa kipa namba 1 wa timu yetu Tanzania, ana perform vizuri. Anachukuliwa JKT, anapelekwa kwenye timu hiyo ya kurithi ambao wanapigiwa chapua wachezaji wao wanaenda huko. Au sio bwana? Leo hii automatic unajua Yakubu hawezi kwenda kumweka nje Kamara kwa staili mbili. Hata kama kawa na ubora kumzidi Kamara, lakini washabiki wa timu ya Simba nafsi zao zitakuwa wanajisikia faraja zaidi kumuona anaanza Kamara kuliko akianza Yakubu. Sasa asipoanza Yakubu tafsiri yake nini? Anaenda ku drop number national team. Lazima watu watakuwa, hatuwezi kumchukua kipa ambaye yani kama labda Azamu nako Fofana ndo awe golikipa. Sijui national team atadaka nani maskini ya Mungu. Sijui utampata golikipa gani tena. Labda ndo tutaenda kuokota, not kuokota, tutaenda kuchukulia huko kwenye matimu zingine za kawaida tena ndo atakuja kuisaidia timu ya taifa. Lakini itakuwa sayansi ambayo haieleweki, kipa ambaye atakuwa anasugua national team, amini kwenye klabu yake, awe ndo kipa wetu namba 1 Tanzania. Tutakuwa tunatia aibu. Kwa hiyo namsikitikia.
Kwa hiyo wewe kama hivi ulikuwa unamshaurije goalkeeper kutoka kwenda wekundu wa Msimbazi?
Mimi
Kipaji chake kilikuwa kinaenda kuzama zaidi ama ndio kinaongea?
ushauri wangu kwa wachezaji wote wazawa, wachezaji wote wazawa wajitahidi kuperform wanapopata nafasi kwenye namba zao na kwenye timu zao. Sawa, wajitahidi kuperform. Zinapokuja ofa za nje waondoke haraka iwezekanavyo, kwa sababu sisi level yetu ya mpira tunaijua ilipo pale pale. Sijui umeelewa? Na hata kama inakuwa ukuaji wetu sisi ni mdogo mno. Sijui yani tunakuwa, yani tunatukua katika hatua zile za kutambaa, ndo japo ndo step nzuri kuliko kufanya kubasti. Umeelewa? Kwa sababu ukibasti ni rahisi kurudi chini, lakini ukikua taratibu taratibu ndo safi. Sisi mpira wetu unakuwa lakini taratibu taratibu. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaopata ofa za kwenda nje kimataifa inabidi waondoke.
Kwa maana ilikuwa sahihi Clement Mzize kuondoka ndani ya klabu ya Yanga Africans?
Yani kama kuna mtu katoa boko kwenye maisha yake, kama kuna mtu katoa boko ni Clementino Mzize. Yani Mzize amekosea mno, kwa sababu mimi nawaambia kitu kimoja. Mzize leo yupo Yanga. Umeelewa? Yupo Yanga, namba zake kule mbele amesajiliwa watu. Kuna mtu Sesne kuwa amekuja, kuna Boyeli amekuja, pale pale kuna Prince Dube, au sio bwana? Na yeye Mzize pia yupo. Umeelewa? Kuna Mapakome kule mbele. Nitajie wewe mshabiki gani wa Yanga atakuwa tayari kumuona Mzize anaanza wakati Pacome yupo nje? Yupo. Yupo mshabiki wa kwamba akae nje nani Pacome kwa sababu ya Mzize? Yupo. Twende kwenye namba zao za magoli last season. Nani anatakiwa kuanza kati ya Pacome na Mzize?
Pacome.
Not Pacome, Mzize ndo ameperform vizuri zaidi kuliko Pacome. Umeelewa? Lakini hawatukubali kumuona Pacome na kanje kwa sababu ya Mzize. Ila sasa tukiachana hayo, wale akina Henry Boyeli akina Ecua wakikliki tu kwenye kikosi cha Yanga, kazi anayo. Sijui umeelewa? Kwa sababu tulikuwa tunashuhudia soma moja soma mbili msimu uliopita, yeye akifunga goli mbili au sio, akifunga goli mbili yeye Mzize, ili aitafute hat-trick, kufanywa sabu ni jambo la rahisi. Yaani watu wanamfanyia sabu atoke ili aingie mtu mwingine. Sijui umeelewa? Lakini Dube wakati anahangaika kupata magoli, alikuwa akifunga goli mbili hata kufanywa sabu afanyiwi, ili atimize hat-trick kama ataipata. Sijui umeelewa hapo. Maana yake unaona kabisa jinsi ambavyo watu wanathamini vitu vya nje kuliko vitu vya kwetu. Ila pia kama hiyo haitoshi, Mzize anabidi ajiwazie kitu kingine kwamba leo hii upo Yanga, umeshuka kutoka Dar es Salaam Yanga Afrika unaenda timu gani? Yani umesha feli, yani watu washaonekana kwamba kukukinai, kwa sababu mpira wa Tanzania hizi timu za kulisi mbili zilivyo, kuna muda tu washabiki wanakukinai. Sio kwamba wewe sio kwamba wewe hauna haujui mpira, ila tu wanakuwa wanajisikia kwamba bana, yani wanatamani kuona mchezaji mwingine mpya. Wakifikia hatua hiyo, wewe unaenda kucheza timu gani? Moja kwa moja utaenda zako Mashujaa, utaenda zako Lipuli, au sio bwana? Ndio utamaliza huko. Lakini kama angekuwa ameenda huko, kama angeshuka kutoka huko, nafikiri angeshuka timu gani? Angekuja kwetu huku Simba au Yanga. Sijui umeelewa? Maana unaona, yani umeona mwalimu kilichotokea?
Kama mwalimu alivyofanya.
Ameenda kucheza Wydad, amecheza msimu ngapi kule? Si ameenda juzi tu. Umeelewa sijui? Ameenda kucheza ile Club World Cup. Amerudi huyo sasa hivi. Wamemdrop wapi? Mbona hawajampeleka tena kule nani? Hawajampeleka kule EF au hawajampeleka kule nini Fountain Gate? Mbona hawajampeleka kwenye timu zile kule? Kwa nini wamemshushia Simba? Umeona sijui hilo ndo daraja linapokuwa, na hivyo ndo maana watu ambao wana set standard. Leo hii Samatta Mbwana Ali, hata ukisikia anashuka anarudi, hata kuja moja kwa moja Tanzania, kuna vilabu Afrika bado vitaendelea kumtaka Samatta kutoka Ulaya. Sijui umeelewa? Hapa hapa Afrika kuna vilabu vitaanza kumtaka kwanza. Vikitoka kule sasa ndo utakuja na drop na anakuja Tanzania.
Akitoka Tanzania inawezekana akicheza hizi timu mbili labda tunaona bana sasa hapa sasa hivi mimi ngoja sasa hivi anaweza kula shishi yangu, mpira kukimbizana kimbizana tena mimi basi. Lakini leo hii Mzize unaing'ang'ania Dar es Salaam Yanga Afrika na unatuambia kabisa kwamba ulipo sasa sipo ambapo ulikuwepo awali. Sawa, kweli ulipo sasa hivi sio ambapo ulikuwepo awali, lakini hii haimaanishi kwamba wewe hautaki kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine eti kisa tu hapo ulipokuwepo haukuwahi kuwepo mwanzo. Yaani Mungu anapokujalia neema zake zifanyie kazi, zipokee kwa mikono miwili, usonge nazo mbele. Sio unaenda kuanza kufanyaje, kuanza kuzikindakinda nayo mikono yako, kuna siku utazijutia. Majuto hayo Tanzania tunaona hapo kwa watu wengi. Ndio maana nakwambia mimi na akili zangu timamu, nchi ya Tanzania sijawahi kuona mchezaji mzawa kwa wakati mimi kwenye kichwa changu mimi na macho yangu sijawahi kumuona mchezaji mzawa ambaye anajua kufunga goli kama mtu mmoja kuitwa Jerryson Tegete Mwiba. Si shuleni tulikuwa tunamuita Mwiba, Mwiba yule Johnson Tegete Mwiba. Umeona Makongo sekondari pale. Sawa, lakini jeli zilikuja ofa za kumtaka kwenda Ulaya huko kwenda kucheza Ulaya. Sio umeelewa? Hivi vya kabaniwa pale Yanga. Hivi hivi. Jeli anarudi kwa anakuja shuleni kupiga story na wenzake. Sometimes machozi anamtoka analia anataka kwenda Ulaya. Ile Yanga imeng'ang'ania hataki kuuzwa. Leo Jeli yuko wapi? Leo yuko tu mwanangu anahangaika tu anatafuta zake anapata hivyo hivyo, Mungu anamjalia riziki, maisha yanaendelea. Lakini angeenda Ulaya sasa hivi angekuwa anaishi maisha gani? Mrisho Ngassa yule sasa hivi anaheshimishwa na Kafu. Kafu ndo anamheshimisha Mrisho Ngassa, sio Yanga. Si umeelewa? Yaani Kafu anamjua ya matukio yao ya Afrika Mashariki wanajitahidi kumuita hivi. Yaani unamuona, ukimuona siku amevaa suti amependeza au amevaa shati kali, basi yupo kwenye hafla ya Kafu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wetu kuna muda inabidi hivi Mbwana Samatta jinsi ambavyo alikuwa anapushi kutaka kuondoka pale Simba kwenda Mazembe na jinsi ambavyo alivyofika alimaliza mkataba Mazembe akaenda zake Ubelgiji. Hivi unaona hiyo jinsi anavyoondoka, unamwona huyu mtu mbona hatupati kizazi kile jamani? Mbona watu wenye passion ile hatuwapati? Eh? Yanga wanasema wanamng'ang'ania kwa sababu wanataka kushindana Kiafrika, wanataka kushindana kwenye soka la Afrika. Au sio bwana? Unajiuliza swali, Yanga unataka kushindana. Rais wako anasema wewe unataka kufikia hatua makundi. Ndio anakosema anataka ufike. Yaani yeye mawazo yake anataka wewe mufike kwenye makundi. Unataka kwenda kushindana, unataka kushindana nani? Wewe mmesema nyinyi mnataka kwenye makundi. Mnamng'ang'ania Mzize mkaishi naye makundi. Anataka kwenye timu ambazo zikifungwa kwenye finali zinafukuza kocha. Sijui umeelewa? Yaani timu ambazo zikifungwa kwenye finali zinamfukuza nani? Wewe upo kwenye timu ambayo ukifika robo finali kocha wewe mnamuimba kwamba ndo amefanikiwa. Sijui umeelewa? Alafu nitaanza wewe kwamba una malengo. Lakini kitu kingine nataka nimkumbushe Mzize kwamba anaongea Kiswahili. Yaani alijua hilo. Anaongea
Kiswahili.
nchi yetu, ukiwa muongeaji wa Kiswahili hata kama unalijua jambo watu wanakudharau. Sijui umeelewa? Mzize inabidi ajue anaongea Kiswahili, lugha ambayo anaongea Alikamwe, lugha ambayo anaongea mtu yote, mpaka mimi hapa naongea, anaongea Kiswahili. Akiwa anaongea lugha ile, manake thamani yake itaendelea kuwa ya kawaida, atakopwa sana kwenye mshahara, watamkopa mno. Hii mambo asubiria subiria, tutajazia katikati ya mwezi, subiri kidogo, kuna kitu watu tukiweke sawa.
Kwa maana wakala wake Jasmine alikuwa sahihi mchezaji aende nje.
Watamkopa sana. Jasmini ilikuwa ni fimbo ambayo ya kipofu ameishika na inamwelekeza njia ya kupita, na watu wakiona, hata madereva wanajua kuitafsiri na kujua kwamba yule ana matatizo ya kuona, twende tusimamishe gari tumpishe apite. Ila maskini Mungu amemnyang'anya fimbo yake Mzize. Yaani Mzize fimbo yake ilikuwa Jasmini. Sijui umeelewa? Jasmini ndio alikuwa anajua anampitisha, tupite twende huko tupite huko tupite. Mama watu anapushi ili zipatikane hela. Ah, hiyo milioni 40 wanasema nataka kupa mshahara kwa sababu ya fujo fujo za nani? Hiyo milioni 40 kwa sababu ya fujo za nani?
Jasmine.
Hey, yani hata kama ukijifanya unataka kumuondoa leo Jasmini kwa Mzize, legacy yake itaendelea kubaki kwa Mzize kwa sababu fujo za Jasmini zimemfanya Mzize leo apate milioni 40. Ila leo anaenda wanamtoa. Na kwambiaje, Mzize atakuja kujuta. Yaani maamuzi aliyofanya sio maamuzi sahihi. Neema za Mwenyezi Mungu hazipigwi teke. Mimi nakwambia, neema za Mwenyezi Mungu hazifanyeje? Unapiga teke neema. Mshahara milioni 100 unaenda kupiga teke kwa sababu ya milioni 40. Tena milioni 40 yenyewe ambayo utapokea milioni 15. B mbili mnaikataa kama timu. Asipate majeruhi yule. Yaani ombe Mungu asipate injury. Unajua tabia zetu za ndani tunajua, ndio maana kwa Tanzania tunazijua tabia zetu. Tunapenda vitu vya kutoka nje kuliko vya ndani. Sio umeelewa? Pale Simba kwani yule Kamara kubokoa mpira kurudisha ndani wakaenda kujifunga. Sasa alirudisha ndani mpira. Leo mbona anaendelea kudaka pale Simba? Aishi Manula amekosa mechi ngapi pale Simba? Sasa alikosa mechi moja tu. Sasa kilichotokea ni tena alitoka injury. Kinachotokea mpaka leo Aishi Manula yuko wapi? Mbona Aishi Manula kuvumiliwa amekuja kuvumiliwa Kamara ambaye hata hapo Simba penyewe alikuwa ndo kwanza ndo ana msimu mmoja. Akashindwa kuvumiliwa Aishi Manula ambaye ameisaidia Simba mara kibao. Babu, Tunajuana Wabongo, tunajuana Watanzania, tunajuana mambo yetu tunayajua, tunathamini, narudia, tunathamini vya nje kuliko vya kwetu. Usisikie wanaandama wale makocha timu ya taifa wale, kwa sababu sio wazungu. Si umeelewa? Kwa sababu na wanachoongea tunakielewa. Ila sometimes wanaongea vitu ambavyo vina make sense. Watu wana uzalendo na timu yao. Timu ya taifa inacheza pale Kenya, tunaosema kwamba mpira wewe tunajifasisi na mpira wetu Afrika Mashariki ndio mkubwa, sio kikoa. Kenya umetupiga bao, Kenya umetupiga bao. Sisi mechi zinachezwa pale, ukiangalia mahudhurio watu 16, 17. Kenya watu 700, 800, 900 buku. Sijui umeelewa sijui. Lakini tu wenzetu mpira wao unaona jinsi ambavyo unakuja hujatengemaa. Siku akija kutengemaa ile itakuwaje kuna soka? Kwa hiyo sisi Tanzania, narudia, tunathamini vya nje kuliko vya ndani. Nasema tena, Mzize anaongea Kiswahili. Jasmini amenyang'anywa fimbo yake ya kipofu ambayo itakiwa ilikuwa inamuonyesha njia, wamemnyang'anya. Anabidi ajijue kuambia kuanzia sasa ana fimbo tena mkononi.
Kwa maana Ahmed Ally naye alikuwa sahihi kumpigia debe Mzize aondoke ende nje ya nchi.
Sio Ahmed Ally alikuwa sahihi. Yaani mtu yote ambaye ana uzalendo ndani yake alikuwa sahihi. Ndio maana hata sisi Azam FC, Faisal sio wamekuja watu kuleta ofa. Wameleta Faisal, wameleta ofa kwa Faisal, wameleta ofa ambayo yani mchezaji kama yule Faisal sasa hivi huwezi kumnunua kwa milioni 600. Si umeelewa zi? Hawezi kumnunua yule kwa milioni 600 au milioni 700, milioni 800. Yaani mchezaji ambaye sisi tunamhype kama mchezaji bora sasa hivi ukizaa wa Tanzania, wewe undaje kumnunua kwa milioni 800? Haiwezekani. Wameambiwa Kaizer Chiefs ongezeni hela ili dau dogo, wamechochola. Umeelewa? Lakini kwa Yanga kwa Mzize imekuja B2 bilioni. Watu wanamtaka Mzize. Hawataki. Hii inaingia akilini. Oya.
Kwa maana vilabu vyetu vinaua vipaji vya wachezaji wetu wa ndani.
Sio vilabu vyetu. Unajua hapa nikisema kwenye vilabu vyetu nitaonekana nakosea. Ila asili ya mpira wetu wa Tanzania, timu ambayo ni ngumu kuuza wachezaji na wachezaji hao huwa wasipouzwa huwa wanakuja kulalamika baadaye. Japo wakai kwenye vyombo vya habari, lakini wanalalamika hata kwa wakiwa wanapiga sio na washikaji zao. Ni Yanga Afrika. Ni Yanga. Msuva alikuwa anatakiwa kwenda mpira, kwenda kucheza mpira nje kabla muda ambao alikuwa ameondoka. Alifanya attempt zaidi ya mara mbili za kuomba Yanga wamwachie aondoke, Simon Epigodi Msuva. Lakini Msuva akaja kuondoka baada ya mkataba wake kuisha. Akaondoka kama free agent. Hakutaka tena kusaini mkataba wake, alijiona kabisa kwamba hapa kila nikisaini watu hawataki kuniachia. Nafanyeje? Akabidi aondoke kwa staili ya free agent. Ameenda zake Difaa El Jadida. Sijui umeelewa sijui. Kwenda kule huyo anauasha. Unaona anavyozunguka na kusanya hela. Wewe jiulize swali moja. Kwa nini Msuva sasa hivi anakuja Tanzania na vilabu vinamtaka hapa Tanzania, mbona hataki kuja kucheza Bongo? Anaendelea kuitunza thamani yake. Anajua kwamba nitakuja, yani anajua kwa Bongo nitarudi, lakini kwa sasa bado. Anazunguka huko, atacheza huko na kuambia mpaka Maomani, sijui yani kote kwa atacheza. Na Mbazi kila akifunga magoli atupostia tunaona. Sijui umeelewa? Ila utafika muda atakuja kurudi kwenye ligi ya Tanzania. Wale ndio wapambanaji wa mtindo kama ule. Sijui umeelewa sijui. Lakini sasa nashindwa kuelewa. Ila yule kwa sababu ndio maskani akikana kina Alikamwe na group lao lile wakipiga story hakuna kuondoka, sio tunakupenda mchezaji wetu eh. Lakini siku kikinuka pale Yanga. Ubao, unajua ubaya wa hizi timu zenu za wananchi hizi timu za wanachama hizi. Yaani ni rahisi tu kwa leo tumelala kuamka kesho kusikia tu kwamba engineer kuna kitu amekosea, watu hawamtaki. Simple tu. Si umeelewa? Yaani yule mtu ambaye amebeba maono yako wewe. Sawa? Ni rahisi kukuta kesho hayupo. Yaani kufukuzana ni jambo la chapu kwa haraka. Wamefukuzwa watu pale Yanga. Si umeelewa? Akina Nchungu walikuwa pale wakafukuzwa ile aingie Manji. Bila kuisha muda wao wa uongozi. Wanaambiwa toka. Jamani hii hapa mnavunja katiba. Wewe toka bwana, tunataka bosi hapo. Si umeelewa? Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Leo upo na kina engineer. Unajua engineer ni mtu ambaye anajua sana kuongea. Yaani inaonekana kwenye anajua sana kushawishi kwenye maongezi. Na mimi sio kitu kibaya. Na anajitahidi kutaka kuipambanua Yanga kuwa kama klabu kubwa. Sio kitu kibaya pia. Sawa, lakini wauangalie na mpira wa nchi. Soka la nchi linadidimia. Tunajua, nimekwambia Mzize, sijui, tuombe Mungu. Mzize Clement Mzize. Nasemaje, asiumie Mzize, asiumie, aombe Mungu asiumie na hakikishe kwenye ule mstari wa mbele pale, hata kama kutakuwa na wachezaji ambao wanaoshikilia ule mstari, kwa maana kwamba wana perform vizuri, lakini kwenye ile top 3 asikose. Yaani asishuke kuonekana yeye ndio striker wa kawaida. Na mbaya zaidi, kuna wachezaji wetu wa Tanzania tunajua kitu ambacho huwa kinawashindaga ni consistency ya kiwango. Yaani kuendelea kupiki vile vile. Wachache sana kama Faisal Salum Abdalla toka ameanza kuimbwa mpaka leo anaendelea kuimbwa tu, wachache sana. Umeelewa? Wengi huwa wakiperform msimu ujao. Shukrani.
Shukrani.